Tofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote. Halotel, pamoja katika
Aprili 27 mwaka 2019. Hujambo na karibu MCL Magazetini. Jina langu naitwa Tumaini Msowoya. Kama ilivyo kawaida, huwa tunapata muda wa kuchambua kitu gani hasa unapopata nakala ya gazeti la Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti, basi utakutana nacho. Kwa kuanza kabisa, tutaanza na gazeti la Mwananchi. Habari kubwa iliyopewa kipaumbele inasema Dr. Bashiru awataja tena Nape na Bashe. Kwa namna gani? Alikuwa wapi? Basi usikose kupata nakala ya gazeti la Mwananchi. Kuna habari nyingine inasema wapinzani waibua bungeni matukio ya uaji na matekaji. Ni matukio aina gani hayo? Yepi? Basi pata nakala hii. Lakini nyingine inasema JPM ageuza matumizi ya uwanja wa ndege kwa ajili ya machinga. Yuko kule Mbeya kwa ajili ya ziara ya kikazi, na akiwa huko basi amegeuza uwanja wa ndege kwa ajili ya matumizi ya wafanyabiashara ndogo ndogo maarufu kwa jina la wamachinga. Familia ya kijana aliyefia mikononi mwa jeshi la polisi ya goma kumzika mtoto wao. Kwa nini? Kivipi? Basi unaweza ukapata nakala yako ya Mwananchi na ukapata kwa undani zaidi kuhusu habari hiyo. Kuna habari nyingine nasema kimbunga cha Kenneth kilitua Msumbiji, na mamlaka ya hali ya hewa Tanzania TMA inaendelea kutoa tahadhari kwa wananchi kuwa makini, kwa sababu kimbunga hicho kilichobadilisha jina na kuitwa mgandamizo mdogo hivi sasa kinaweza kurejea tena baharini na kupata nguvu kubwa. Kwa hiyo wananchi waendelee kuchukua tahadhari. Kama ilivyo kawaida, siku ya Jumamosi huwa kuna jarida la starehe. Ukipata jarida hili kwa wikendi kama hii, basi utaweza kupumzika kwa kusoma habari za burudani, habari za sanaa, habari za wasanii mbalimbali na kujua kitu gani hasa kinajiri katika ulimwengu huo. Baada ya kumaliza uchambuzi wa gazeti hilo la Mwananchi, sasa tunaligeukia gazeti la Thecitizen. Kama unavyojua, jana ilikuwa ni sherehe za Muungano. Viongozi wamezungumza mambo mbalimbali ambayo ukipata nakala ya gazeti hili kwa lugha ya Kiingereza utapata kujua ni kitu gani hasa kimezungumzwa kuhusu Muungano. Lakini kikubwa viongozi wanasema muungano udumishwe. Kuna habari nyingine inasema mwanaharakati toka Uganda arejeshwa kwao. Mwanaharakati aliyekuwa Tanzania kutoka Uganda amerejeshwa kwao. Kwa sababu gani karejeshwa? Basi nani nani huyo utapata kumjua ukipata nakala ya gazeti la Thecitizen. Kuna habari nyingine inazungumzia kimbunga cha Kenneth ambacho kilikuwa kitue mikoa ya kusini lakini kikaenda kutua Msumbiji. Nini kinaendelea kwenye habari hii? Pia kama ilivyo kwa Mwananchi, ukipata nakala utajua vizuri zaidi. Sasa tunaligeukia gazeti la Mwanaspoti, gazeti maarufu kwa habari za burudani na michezo. Katika gazeti hili habari ya kwanza kabisa inasema picha zima la mgomo wa Yanga lipo hivi, lipoje? Mwanaspoti inakupa kinaga ubaga, hatua kwa hatua, picha zima jinsi lilivyokuwa kuhusu mgomo wa Yanga. Habari nyingine inasema Simba yafukuza mwizi kimya kimya. Mwizi huyu nani huyo? Bila kelele imefukuza mwizi, inasaka pointi 3 kanda maalum. Basi ukipata kwa undani habari hii kwenye gazeti la Mwanaspoti utaelewa zaidi. Habari nyingine inasema fainali za AFCON zafikia patamu. Wapi hapo patamu? Pata nakala gazeti la Mwanaspoti. Mtazamaji wa MCL Magazetini, mpaka hapo hatuna la ziada. Naitwa Tumaini Msowoya. Usikose kabisa nakala za magazeti haya matatu, Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti. Lakini pia endelea kutembelea mitandao yetu mbalimbali ya kijamii kwa habari nyingi zilizofanywa uchambuzi wa kina. Mpaka wakati mwingine.
Subscribe MCL Digital.